إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم البعث والنشور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. عنوان الخطبة: ما يجب على المريض. Ahiba, naianza khutba yangu hii kwa kutanguliza wasia ule aliyokuwa akihusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wasia ambaye anatuhusia kila wakati Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni kumcha Allah. Tumcheni Allah hakika ya kumcha. Ahiba, katika hutuba ya leo tutajaribu kuangalia masala mazima yanahusiana na ugonjwa, au ni kipi kinachompasa mgonjwa. Mara nyingi tumezungumza maandalizi ya kuondoka, walilahi alhamdu, tutaondokaje, tujiandae vipi? Mara nyingine tumezungumza masala baada ya kifo, lakini hapa kwenye ugonjwa kidogo naona kama tunapita pita sana. Basi kidogo, hebu na mimi simami leo nitoe mchango wangu kwako wewe, ili na wewe ukalifanyie kazi nitakalolisema. Ugonjwa ni sehemu ya maisha mwanadamu. Kuna uzima na kuna nini? Na kuna umauti. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ameumba uhai ambaye ndiyo huu tulionao, na ameumba umauti. Ndani ya uhai kuna kitu kinaitwa ugonjwa. La shaka ni salamu. Unapokuwa mtu mgonjwa kahamia kitandani, kuna mengi yanayepita, na hasa ule ugonjwa inafika mahala kwamba juhudi zimefanyika, inaonekana mambo bado ni magumu. Hapa nako ndiko mahala ambako panakuwa mzito kwa yule aliye kitandani. Awalan, ala almaridh ayardha biqada'i llahi ta'ala. Mgonjwa kwanza kabisa anapokuwa anaumwa aridhie na kile Allah alichomhukumia, kile Allah ambacho ndiko alichompelekea, yale maradhi akubaliane nayo, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii namba moja, ayardha biqada'i llah, aseme hii ni Allah amenihukumia swala ile. Wayasbir ala qadari, na asubiri qadar ambayo ile qadar ndiye imemchukua ikamweka pale.
Anaweza akakaa mwaka mmoja, anaweza akakaa miaka miwili kwenye kitanda, anaweza akakaa miaka 7. Akubali Allah ndivyo alivyomkadiria kwa hikma anayoijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Na si hivyo tu, mgonjwa dhana yake iwe njema kwa Allah, kwa muumba wake, aone si tabu, aone huyu ni Allah. Uhai na umauti anaumiliki Allah subhanahu wa ta'ala, aone kwamba hapa ndiko mimi nilikoandikiwa ni hiki, niendelee kufanya juhudi na kutafuta asbabu za kisheria kupata tiba, na kama itashindikana Allah atakapohukumu bila wasiwasi wote. Hadithi aliyopokea anaisimulia Abi Yahya Suhaib ibn Sinani, hadithi ambayo inapatikana kwenye Sahihi Muslim. Qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajaba li amri almu'min, yashangaza sana jambo la muumini sana kabisa. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yote yake yanakuwa ni khairi, yote yale ambayo yanamvaa yanamfika yeye kwake inakuwa ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na jambo la aina hii halipatikani kwa yeyote ila kwa muumini, kwamba kila analofikwa na jambo lolote kwake ni khairi, halipatikani hili ila kwa mu'min. In asabatuhu sarra'u shakar fakana khairan lahu, akipatwa na jambo la kumfurahisha, jambo la kumpa matumaini, jambo la kumsogeza mbele, humshukuru Allah, akaona huyu ni Allah ndiye aliyenitunuku hili, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi. Wala hasemi ni akili yangu wala upangaji wangu wala ujanja wangu, la, anasema ni Allah ndiye amenipa hili. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na akipatwa na madhara, akipatwa na shida, akipatwa na tabu, akiwa katika wakati mgumu, anasubiri, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake kabisa. Yani anaishi maisha ya akida, maisha yale ambayo Allah anamtaka, maisha yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anamuhusia Ibn Abbas asimame katika hii njia. Mahalu shahid, hadithi ni ndefu. Mtume anamwambia Ibn Abbas, walau ijtama'u ala an yanfa ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk. Ibn Abbas, kuwa na akida, kuwa na msimamo. Lolote ambalo mwanadamu analopanga halikufikii wewe ila Allah atake. Ili na wewe mgonjwa kuwa na akida hii, hakuna maradhi yanayokufikia ila Allah yeye mwenyewe ndiyo akakadiria yakufikia. Acha babaiko, acha kuharibu akida yako dakika za mwisho. Subiri ayuha ahbab, tena moja kwa moja, hata kama hali unaiona siku hadi siku inazidi kuwa mbaya na dalili za kuelekea akhera, basi tulizana, tulizana. Hadithi ambayo ameipokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardha katika Sahihi Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Angalia ndugu zangu, hata kama itafika mahala unaziona dalili siku hadi siku, siku hadi siku, mpaka unahisi kabisa kwamba kuna liqaa, kuna kukutana na Allah, basi la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu ila awe na dhana njema na Allah. Ahibatu fillahi, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, anayependa kukutana na Allah, Allah anapenda kukutana naye. Allah anamwambia njoo, njoo ukiwa salama salmini. Kwa nini uwe na hofu? Amali unazozifanya mwelekezee, tanguliza rajaa, tanguliza matarajio, tanguliza yale madhaifu, Allah atakusamehe. Usiwe na babaiko mpaka unafika mahala kama ni hospitali unachomoka na dirifu zako, ukiyaona yanapita mambo mawili matatu unakimbia kwenda nyumbani na dripu. Mauti hayakimbiwi. Wewe mgonjwa, tulizana, tulizana, mwelekee Allah, mdhukuru Allah, zidisha khairat, zidisha kusoma Quran, zidisha istighfar.
Pale pana kheri kubwa sana. Angalia hadithi inayokuja, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya nani? Abi Sa'id na nani? Na sana Abu Huraira, razi za Allah zimwendee, asema wamesema, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee, anasema ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huzunin wala adha wala ghammin hatta shawkatin yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Hadithi muttafaqun alayh. Muislamu tulizana, angalia Abu Huraira na Abu Said wawili wana masahabu wa Mtume wanasimulia ya kwamba Mtume siku moja alisema ma yusibu almuslima min nasabin, Muislamu hapatwi na tabu, mazingira magumu, shida ngumu, akadhikika, wala wasabin, wala maradhi, maradhi ambayo imekuwa ni tatizo kubwa, wala hamin, wala babaiko katika mambo haya ya duniani akapata babaiko, wala adha, wala kero, anakerwa kwa dini yake, anakerwa kwa dini yake, wala ghammin, wala anapata kero zaidi. Ghammi ni nini? Ni aktharu min al-adha, ashaddu min al-adha. Hatta shaukatin, hata pale njiani unapopita mwiba ukakuchoma, yushakuha, unaomchoma ule mwiba ukapata shida, mguu bana, mwiba jana. Illa kaffara Allahu biha, illa Mwenyezi Mungu husamehe kwa shida unaoipata, ile dhiki unayopata, Allah anasamehe makosa yako, baadhi ya makosa. Basi kule kuumwa, shida, matatizo ni sababu ya wewe kutoharishwa ili uondoke salama. Ndio kwa maana hadithi ya kwamba mambo yako yote ni kheri, kikubwa nini? Subiri, fasbir wahtasib, subiri na upate malipo. Anna almaradha sababun limahwi dhunub, hakika maradhi ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi. Ni fursa Allah anakupa, ni fursa Allah anakupa ya kufanya tauba, ni fursa Allah anakupa ujue umetoka wapi na unaelekea wapi. Unaonaje mauti yale ya haraka? Umetoka hapa mara tayari mzinga gari hiyo umeondoka, na huu wewe umehamia kitandani, unajihesabia masiku, laala hapo katanabahi. Hiyo ni rehema kwako na si shida wala si tabu. Acha babaiko, acha kutafuta mchawi, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake. Ayuha ahibba, peke yake Allah ndiyo muweza. Mgonjwa, ugua Kiislamu, ugua kiimani, ugua katika akida iliyo sahihi. Usiugue, ukisiugue ukaugua kienyeji, kipagani, ikawa wewe hujui ipi dawa, ipi si dawa, ipi nani daktari, nani si daktari. Wewe unachanganya mahaba wa dabba, yote umekusanya humo ndani. Ala almaridh, ni juu ya mgonjwa, ni juu ya mgonjwa athikatu billahi azza wa jalla, kuwa na thika, kuwa na ile yakini ya kweli kwamba mimi hakuna atakayenitatulia jambo hili ila ni Allah. Hata zile dawa unazotumia ni sababu tu, lakini Allah ndiye kila kitu. Kuwa na thika ya namna hii, usiyumbe, kwani zile huenda zikawa ni dakika ya mwisho alafu unayumba. Ni wapi utaelekea unapoyumba dakika za mwisho? Kuyumba dakika za mwisho ni kitu cha hatari. Angalia Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakati anaumwa, wakati anapopata tabu, anapata dhiki, anasema wa idha maristu fahuwa yashfin, ninapoumwa, ninapopata dhiki ya kuumwa, Allah ndiye anayeniponya, Allah ndiye anayeniponya. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na yeye Allah ndiye atakayenifisha na yeye ndiye atakayenifufua. Aqida, tauhid, si babaiko la kukimbilia kwa waganga, la kukimbilia kwa hawa watu ambaye ni wajanja wajanja, hawana lolote wala chochote. Hadharin, hadharin, chukua tahadhari, chukua tahadhari ya Muislam. Dhihabi ila saharati wal mushawidhin inda almarad, kwenda kwa hawa waganga, Kwenda kwa hawa waganga wa kienyeji, tiba zao zilizobatili, tiba za kuangalia nyota, tiba za kuangalia sijui nani jirani yako upande wa kulia au kushoto. Tahadhari na hawa watu namna hiyo, tahadhari na wapiga lamri, kwani hakuna kitu kibaya. Mtu una akida yako, unaenda kumalizia maisha yako kwa mganga wa kienyeji, unakufa hali ya kuwa unapungwa, unakufa hali ya kuwa umevalishwa kina kinyamkera huko huko ndani, unachezeshwa ngoma, mashetani yatoke, roho yako inachukuliwa. Ile ni shaka, ni hatari. Mtu wa namna hii kwa akida ahli sunna wal jamaa, yukhsha an yadkhula an-nar, anaogopewa mtu huyu kuingia katika moto. Watubu ila Allah jamia ayuha almu'minuna la'allakum turhamun. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Hutuba yetu sisahau ma yajibu ala almaridh, kile kinachomlazimu mgonjwa, kinachomfanya mgonjwa ni kipi lazima kwake yeye. Minha raddul madhalim, mgonjwa lazima arudishe haki za watu. Mgonjwa arudishe haki za watu. In kana alayhi hukuk falyuaddiha ila ashabiha, kama una haki za watu umebeba, tafadhali ndugu yangu katika imani, ukitaka salama mbele ya Allah, rejesha haki za watu. In tayassara lahu, ikiwa itawezekana kwake yeye, wa illa auswa bidhalik, ikishindikana wewe kurejesha, usia warithi wako waletee karatasi, andikeni, fulani anadai kiasi fulani, fulani anadai kiasi fulani, fulani anadai kiasi fulani, hawa walipo haki zao. Au huna kabisa, jamani, tafuteni, nilikula kwa dhulma, niokoeni na moto, waambie ndugu zako. Raddul madhalim, na hakiki na yule ambaye ulimdhulumu, kisha hujui ameenda wapi. Umefanya juhudi baada ya kufanya tauba kwamba nimekosea, unatafuta hayuko, ile haki yake ichukue kama ilivyo, itolee sadaka. Kwamba humpati ile haki uliyoidhulumu, kaitolee sadaka, inshallah thawabu zitakwenda kwake, na la Allah siku ya kiyama Allah akajalia huyu bwana akaridhia, usiingie matatani. Toa, si yako wewe, hayupo, toa kama ni ya kwake. Siku ya kiyama huenda Allah, tunasema huenda, sasa huenda akaridhia kwa lile au akakutia matatani, lakini nifanya hivyo isibakie chochote kwako wewe. Ahibati fillah, tunapozungumza dhulma hatuzungumzi katika haki tu. Dhulma ni mlango mpana. Inshallah, nachotaka kusema ni hivi kwamba wewe unapotaka kuondoka, kama kuna watu waliweka wadia, wadia ni mali, mtu anakuja ambia bwana, hii hapa milioni 5 nishikie, nitakuja kuchukua. Unapoona mambo yamebadilika, muite aje achukue. Chukua, toa, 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 toa vilivyo vya watu, bakia salama. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kanat indahu madhlamatin liaqih min irdhiha au min shay falyatahallal minhu, yule ambaye ana dhulma ameifanya kwa ndugu yake kwa kumvunjia heshima au chochote, shay chochote, ima ni heshima au ni mali au kumkosea adabu kwa namna yoyote, wewe kuna mtu ulimvunjia au ulichukua haki sio yako, falyatahallalhu minhu alyawma qabla an la yakuna dinarun wala dirham, na afanye haraka, na afanye haraka kutoka katika hilo, na kutoka katika hilo ni kurudisha. In kana lahu amalu salih, kabla hakujawa na dinari na dirham. Dinari siku hiyo ni dhahabu na dirham siku hiyo ni fedha. Utaitoa wapi ili umpe huyu? Hautoipata, hautoipata. Fanya juhudi. In kana lahu amalun salih, kama atakuwa huyu dhalimu aliyedhulumu amekwenda kwa Mwenyezi Mungu hajarudisha haki za watu, ukhidha ala qadri madhlamatihi, zitachukuliwa haki amali zake kiasi cha kile alichodhulumu, kiasi cha kile alichodhulumu, alafu amali zake, sio mali, amali zake waanze kugawiwa aliyowadhulumu. Wa in lam yakun lahu hasanat, nafridhi anaondoka hata mema hana, Ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, yatachukuliwa makosa ya yule anayemdai au ya wale wadaiwa wake, kisha yeye ndio abebeshwe, aulizwe yeye badala ya wale. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, ittaqu dhulma, ogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulmatun yawma alqiyama, iogopeni dhulma, hakika dhulma ni dhulma, ni giza siku ya kiyama, siku ya kiyama. Hadithi hii katika Sahih Muslim, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, na hadithi tuliyoisema in kanat lahu madhlama, hadithi katika Sahih al-Bukhari amepokea Abu Huraira. Ndugu zangu katika imani, na tutaka kusema hapa kwenye dhulma leo napaacha palivyo, lakini naomba uondoke hivi. Ikiwa wewe umefika hali sasa si hali, usibaki na haki ya mtu. Japo kuna wengine mpaka dakika ya mwisho anakumbushwa, hata mwenye mdeni anamwambia ndugu yangu, lakini una haki yako. Sina. Na yeye malakul maut anazidi kumsogelea, bado anakanusha alichokifanya duniani. Wale wanaodhulumu watu, wale ambao tayari kwenye mifuko yao kuna haki za watu na wao wanatembea na hao waliodhulumiwa wa kila siku wanamuomba dua, wanaomba Allah. Tahadharini sana, tahadharini na dhulma. Hilo ni giza, huenda likakutafuna kabla hata ya kuumwa wewe. Rudisha haki za watu. Ayuha alahbab, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.